Mungu awabariki wa mama ninyi. Ibada yake inakwenda kuanza muda mfupi na hatimaye tutampumzisha kwenye makaburi ya Isese. Askofu Mwansasu amelala, amenyamaza kimya, na yeye mwenyewe alisema ngulila mugumu, na akasema siku nikilala, siku nikilala, siku nikilala, na kweli amelala.
Huu ni umati wa Wanambeya, huu ni umati wa Wanambeya wakimpokea mtumishi wa Mungu Ephraim Mwansasu.
Studio wape hiyo siku nikilala, wana Uyole wanaikumbuka siku nikilala, na kweli amelala Mwansasu. Mauti yake imemkuta kule Dar es Salaam. Hivi ndivyo tunaelekea nyumbani kwao Isanga, na ibada yake itafanyika kwenye uwanja wa michezo wa Isanga, na saa 8 tutakwenda kupumzisha kwenye makaburi ya Isese.
Watu wametanda barabarani kama unavyoona mtazamaji.
Bwana aliyetupatia Mwansasu amekubali apumzike, na jina lake na libarikiwe. Siku nikilala, siku nikilala.